Mambo vipi watu wangu wa EPL mtaani? Leo kama kawaida tupo katika mtaa wa OJ Connection tukiwa live au kipenda mbashara kukuletea mechi kati ya Leicester City na klabu ya Chelsea ambayo imetoka magoli 3-0 kwa faida ya klabu ya Chelsea. Kama kawaida basi nipo na shabiki wa klabu ya Chelsea ambaye anajulikana kama David. Bao ya kwanza ilifungwa na kijana Antonio Rudiger kutoka taifa la Ujerumani ama Germany, si ndio? Hiyo bao ilikuwa kona, ikaletwa krosi, akatema kichwa ndani. Kijana Rudiger amekuwa akizungumziwa ni kama anataka kuondoka Chelsea, kwende klabu ya Bayern ama Real Madrid. Sijui ungesemaje, manake ukiona sasa hivi amewaka na amekuwa muhimu sana kwa Chelsea.
Yeah. Kwa maoni yangu sioni kama ni vizuri ahame, especially kwa msimu huu, kwa sababu amekuwa kiungo muhimu sana katika timu yetu. So ingekuwa vizuri kama hii shida ni hiyo hela, wamuongeze kidogo at least abakie pale, labda baada ya msimu, lakini si kabla ya msimu kuisha. Yeah.
Kwa hivyo utaki kabisa aondoke hapo Stamford, utaki aende.
Sitaki aende, nataka abakie.
Ulisikia mashabiki wa Chelsea walikuwa wakati alifunga ile bao walisema Rudiger, Rudiger, wako pale wana chant, eh? Ulisikia hizo sauti?
Yeah, nilisikia kwa sababu kumaanisha wako na imani na yeye na wanampenda na wanapenda kazi yake.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Naam, bao ya pili ya Chelsea ilifungwa na kijana Ng'olo Kante. Ng'olo Kante unajua alitoka Leicester, alafu akaja Chelsea, alikuwa pale amebeba Premier League. Sijui unasemaje venye Ng'olo Kante alikuwa kishine vile kule Leicester akaja Chelsea, na unamzungumziaje Ng'olo Kante?
Ng'olo Kante ni mchezaji mzuri kutoka kitambo, hata akiwa Leicester. Hata saa hii bado ako imara na ni kiungo mzuri kwa sababu kama leo ametufungia bao na hiyo ni one of the goals zile zimetupea ushindi wa bao 3-0. Yeah.
Na ukiangalia performance yake wakati Rudiger, wakati Ng'olo Kante, kunradhi, wakati Ng'olo Kante amekuwa akiperform vizuri, the whole Chelsea team inakuanga juu. Unaona, kuna wale wachezaji tu akiwa in good form, the whole team iko in good form na wana perform vizuri. Na ukiangalia nadhani amekuwa man of the match. Sija confirm hilo, lakini nadhani alikuwa the man of the match kwa hiyo game yetu, game ya Chelsea na Leicester City. Na bao ya mwisho ikafungwa na kijana Pulisic. Pulisic kumbuka alifunga international alipokuwa ile break international akafunga bao moja. Sasa Pulisic sasa pia amewaka moto. Na unaona sasa hii the moment Pulisic ame step up sasa anaonyesha nanga yeye ni nani. Na pia alifunga bao lingine offside. Sijui unamuongeleaje Pulisic?
Pulisic pia ni mchezaji mzuri kwa sababu kuingia kwake second half amefunga hiyo mbao ya tatu na mbao ya ushindi. Kwa hivyo katika timu yetu ya Chelsea anafaa kuwa karibu kwa kila mechi at least, kwa sababu performance yake iko juu. Yeah.
Na unazungumziaje Leicester as a team, yani venye wanakuaga? Manake most of the time Chelsea ikipatana na Leicester mechi inakuanga ngumu sana, inakuanga ngumu hata kama yale mabao matatu yameingia, lakini ulikuwa unaona akina Vardy wanasumbua pale mbele, pia Iheanacho akaingia second half, unajua akasumbua. Unaongeleleaje vile game za Leicester na Chelsea kama venye na kama last season unakumbuka walitufunga bao moja pale kwa FA finali. Yani kitu ambacho ilikuwa kikiumiza sana mashabiki wa Chelsea, ikabidi wengine wakaiombea sana Chelsea ifanikiwe angalau ibebe Champions League. Kwa hiyo unaongeleaje Leicester City?
Leicester City of late si wazuri sana, although pande yetu huwa wanatulemea sana. Kwa hivyo game ya leo vijana wetu wamejituma, kwa sababu sikuamini kama Leicester hawezi pata mbao hata moja. Hata prediction yangu ya pili ilikuwa either wapate 3-1 ama 3-0, lakini unaona wameshindwa hata kupata mbao. Kwa hivyo kumaanisha vijana wa Chelsea wameimarika.
Wameimarika. Na nataka tuzungumzie Eduardo Mendy. Kwa mara nyingine tena Eduardo Mendy ame step up. Kuna shoot iliachiliwa na Amati. Shoot kitu bonge la shot, eh? Nakwambia Mendy akaitoa akaipangua akaweka nje. Ikakuja tena jamaa mwingine pia akakuja akaachilia shot nyingine pia. Dakika za mwisho mwisho nadhani dakika ya 8 pale hivyo kuna shot iliachiliwa hapo mpaka nikaangalia hivi nikasema wa, hii ilikuwa bao. Sijui unazungumziaje venye hizo saves ambazo Mendy anajitokezanga kufanya wakati Chelsea inamhitaji.
Yeah. Goalkeeper Mendy Amekuwa goalkeeper wa kipekee kwa huu msimu kwa sababu amefungwa bao 4 so far. Na kufungwa bao 4 ni kumaanisha ako imara, kwa sababu hizo saves especially leo zenye amemake tungekuwa tumefungwa hata bao 2, lakini amesave zote, kumaanisha wa goalkeeper wa Kiafrika wako sawa.
Amesave. Yuko sawa.
Na
Kwa hivyo wapewe imani kabisa, wapewe nafasi katika EPL.
wapewe nafasi katika EPL na ligi zingine za Europa. Yeah.
Aya, Kai Havertz. Kai Havertz mchezo wake siku hizi umeimarika, alienda international akafunga mabao kule. Hajafanikiwa kufunga bao lakini before atolewe alikuwa amesumbua sana. Kai Havertz miaka 22, unamuongelelea Kai Havertz?
Kai Havertz ni kijana mdogo lakini anajaribu. So kumaanisha akifikisha 24, 25 atakuwa ameiva zaidi. Yeah.
Maana fame ama inaitwaje, yani glory ilimkujia mapema. Kumbuka ndio alifunga ile bao ya finali ya Chelsea na Man City ambayo ile ilikuwa kule, ilikuwa ule Porto, ilikuwa Porto, kwa uwanja wa Porto, FC Porto. Hiyo bao alifunga moja tu after assist ya Mason Mount ndio ilifanya akawa famous kwa dunia nzima kwamba na akaingia kwa Guinness Book of Records kwa sababu alifunga kwa finali ya UEFA Champions League. Kai hiyo glory imemkujia, unaona itafanya ajitume zaidi? Manake mimi naona kwangu personally naona ni kama amebakisha kitu, ako world class, lakini wakati anahitajika a step up huwa atokei. Sijui unaongelelea aje hiyo?
Inafaa ndio a pick ama akuwe juu kabisa, ajitume. Kwa sababu akijituma sasa na hiyo umri yake kidogo atakuwa juu. So within the next 2 years atakuwa mbali sana. Yeah.
Ya, na Ben Chilwell alitoka Leicester City. Kuna shot aliachilia pale moto, goalkeeper akaipangua, lakini ikawa mafans wa Leicester wanambuia, wanampigia kelele kwa sababu alitoka huko kwao, lakini akaja kushine Chelsea. Mount pia katika hiyo mechi niliona Mount kulipatikana set piece, Mount akajaribu kupiga hakuweza kufunga, na ni mara nyingi sana kama zaidi ya mechi 20 hivi Mount nimemwona ametokea, amepewa ile set piece apige, unajua foul, lakini anapiga, yani anainua juu sana. Unaonaje afanye mazoezi kuhusiana na hilo ama unamzungumziaje Mount generally, kwa sababu ni kijana mzuri?
Yeah. Mount ni kijana mzuri, so chenye anafaa kufanya ni kufanya tizi na kufanya mazoezi kamilifu, kwa sababu chances mingi huwa anapoteza, anapewa za wazi lakini huwa anapoteza. So nafikiri tizi na practice nafikiri ndio amekosa. Yeah.
Wow, okay. Kwa hivyo ukiangalia mechi ya next ya Chelsea ni mechi kati ya Chelsea na Manchester United, mashetani wekundu. Yes, kwa hivyo nataka uzungumzie hiyo mechi. Hiyo mechi itakuwa moto, si ndio? Lakini ningetaka utupe ubashiri wako, your prediction, vile unaona itaenda kwa faida ya ule jamaa ambaye anaekeza, unaona, ule jamaa wa kubet pale nini, umwambie aekelee side gani, na pia useme tu kuhusiana na hiyo mechi wewe unaiona aje?
Next match, next match ni ya Chelsea na Man U. Na venye tutacheza na hao wanaume raundi hii sasa lazima tuwaonyeshe, kwa sababu kuimarika nayo tumeimarika na hatuwasamei. Lazima tuwachape. Na prediction yangu si mbaya, lakini itakuwa 2-0 ama 3-0. Yeah.
Na kwa hivyo una imani kwamba Chelsea wataipiga Man U 3-0 ama mabao kama matatu?
Mabao matatu niko na imani nayo.
Yes, kama kawaida basi huyo ni shabiki wa Chelsea Mr. David mwenyewe ambaye alikuwa anazungumzia mechi kati ya Leicester na Chelsea ambayo imekamilika magoli 3-0. Kijana Christian Pulisic pamoja na kijana Antonio Rudiger na Ng'olo Kante akiweza kufunga, wakiweza kumakinika na kufunga mabao yote matatu. Basi kufikia hapo basi sina la ziada, ningekuomba tu ufanye subscription yako hapa chini Sport Giants TV, tukuwe tunakuletea mechi moto moto na ufafanuzi wa mashabiki mtaani, au vipi? Big up crew yote ya Sport Giants TV, nyuma ya kamera my very able camera person Mr. Brian, jamaa la Instant Visuals KE pale Instagram na Facebook. Go follow him manze, ana picha safi sana. Atakuwa anakupiga picha za birthday pale, wedding ceremony, graduation, baby shower, kila kitu pale atakuwa anakupa picha moja safi, au sio?
Wakati mwingine tukutane papa hapa ndani ya EPL Mtaani, na usisahau kusubscribe Sport Giants TV.